Hii ni Viwanjani. Kama ilivyo ada, kila mwisho wa juma tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia michezo mbalimbali, lakini kubwa kabisa tukitupia jicho mpira wa miguu. Na kwa sasa hivi barani Afrika timu za taifa zipo kambini kujiandaa na tiketi ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN, na Tanzania ikitupa karata yake ya kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Kenya, mechi kupigwa Jumapili hii kunako uwanja wa Taifa. Ni mechi kubwa, ni mechi muhimu, ni mechi ya kulipa kisasi kwa Tanzania. Hii ni baada ya Tanzania kufungwa na Kenya kwenye michuano ya AFCON. Sasa Kenya anakuja nyumbani, hamasa ni kubwa kuelekea mechi hii, lakini nitakwenda kuzungumza na wachambuzi wangu hapa, watuambie tu hali ikoje kuelekea kwenye mechi hii muhimu kabisa, na Tanzania akiwania kurejea tena kwenye michuano ya CHAN baada ya kufanya hivyo mwaka 2007. Lakini mbali na hayo, tutakwenda kuangalia pia maandalizi ya timu ya taifa ya Kenya. Wanakuja Jumamosi hapa nchini Tanzania, lakini wakiwa na mpasuko mkubwa, baadhi ya nyota wao muhimu hawapo kikosini. Itakuwaje kuelekea mechi hiyo? Wachambuzi wangu watanambia. Mbali na hayo, tutakwenda pia kuwasikiliza wachambuzi wengine wa Tanzania wanasemaje kuhusiana na mechi hii. Ukiachana na CHAN, tutakwenda kuangalia pia mechi nyingine ambazo zinachezwa kuanzia weekend hii mpaka siku ya Jumatatu za kuwania kufuzu kwa michuano hiyo ya CHAN. Mbali na hayo, tutatupia jicho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Vilabu vimetoa mapendekezo kadhaa ya mabadiliko ya kanuni. Tutakwenda kusikiliza ni kitu gani ambacho vilabu wamependekeza vifanyiwe mabadiliko, na wachambuzi wangu watanambia ni kwa kiasi gani mapendekezo hayo ama mabadiliko hayo yanatija kwa soka la Tanzania. Na mwisho kabisa tutakwenda kuangalia na sakata zima la uwekezaji ndani ya vilabu. Hii ni baada ya wizara kusema kwamba kuanzia sasa mwekezaji ambaye anachukua asilimia 49 wanapaswa kuanzia watatu na kuendelea na si mmoja kama ambavyo ilifanywa hapo awali. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na wachambuzi wangu Charles Abel pamoja na Tobias Sebastian. Bana wazee, salama?
Safi.
Salama mzee.
Mambo yanaenda?
Safi.
Weekend ime
Kendi ya kukanyaga tu mpaka chani.
kanyaga mpaka CHAN. Na mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Kwanza nianze kwa kuwapongeza waandishi vijana, waandishi chipukizi, kizazi kipya, mmekuja na wazo madhubuti la kuisupport timu ya taifa ya Tanzania. Kampeni imekuwa ni kubwa, imeshika nchi nzima na kila mmoja hivi sasa anazungumzia neno moja tu, tunakanyaga mpaka CHAN. Charles na Toby pamoja na wengine ambao wameinitiate ama wameanzisha kampeni hii, hongereni kwa hilo.
Na wewe pia hongera kwa sababu ni sehemu ya familia yetu ambayo tumebuni wazo hili na tunalifanyia kazi. Kwa hiyo nikupongeze na wewe na waandishi wote wa habari za michezo Tanzania kwa hii kampeni ambayo tunaiendeleza.
Haya bwana, taarifa ya kufikia tu kwamba waandishi wa habari wa Tanzania hasa wale vijana wameamua kwa dhati kabisa kuanzisha kampeni kwa ajili ya kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Michuano hii ya CHAN ni michuano ambayo sisi Tanzania tuna haki nayo kushiriki, achana na ile mingine ambayo tunaona kwamba kuna watu wenye misuli mikubwa, lakini hii ya CHAN tunahisi kabisa tuna uwezo wa kushiriki. Ndio maana vijana wameamua kuwekeza nguvu ya kuisapoti timu yao ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars ipo kambini muda huu na wakiendelea na mazoezi, lakini taarifa rasmi ni kwamba siku ya Jumamosi timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars watawasili hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo husika siku ya Jumapili. Kenya wanajiamini sana, naona wanakuja siku moja kabla mchezo.
Kusema wanajiamini inaweza ikawa sahihi, lakini pia isiwe ni sahihi kwa sababu suala la safari inategemea na kwa namna gani ambavyo wao walijipanga au wako vipi kiuchumi, kwa sababu kikawaida angalau inatakiwa ufike siku mbili au tatu kabla ya mchezo. Hii sio lazima, unaweza ukafika hata siku ya mchezo asubuhi, lakini kwa maana ya kiufundi utapata muda wa kutosha angalau kuzoea hali ya hewa, lakini pia kufanya mazoezi ya kuweka sawa wachezaji miili. Kwa hiyo hadi Kenya wanafika Jumamosi siku moja kabla ya mchezo, nahisi kuna changamoto ambazo hasa za kiutawala na kiutendaji ambazo zimewakumba zilizopelekea washindwe kufika hapa Tanzania kwa wakati. Kwa hiyo kusema kwamba ni kwa sababu labda wanajiamini sana, hapana, kwa sababu Ukiangalia kiubora wachezaji wa Tanzania ambao wanashiriki katika kikosi kinachocheza kuwania kufuzu CHAN na wachezaji wa Kenya, Tanzania kidogo wanaonekana wako vizuri, na hili hata kocha wa Kenya Sebastian Migne amelizungumzia kwamba anaingia kwenye mchezo huu Tanzania wakiwa na faida, kwa maana kwamba wachezaji wao katika kikosi ambacho kimeitwa kwa ajili ya kufuzu CHAN, wachezaji 10 walishiriki AFCON. Hii inajaribu kuona kwa namna gani Tanzania anapoingia katika mchezo akiwa na advantage ya wachezaji ambao wana uzoefu na wametoka kupata exposure au hamasa ya mashindano makubwa ya Afrika.
Tobi, kambi imeanza takriban wiki moja hivi iliyopita kwa maana ya kambi ya Taifa Stars, lakini wachezaji wa Simba wamejiunga siku ya Jumatano na Alhamis ndo wakaanza mazoezi na wenzao. Hii haiwezi kuleta shida kiufundi kwa kocha Ndayiragije?
Kwa msingi kabla sijafika hapo niongezee pale ambapo kwamba ambapo Charles kuhusiana na timu ya taifa ya Kenya kuwasili kesho Jumamosi. Tunajaribu kuangalia pia distance ya kutoka Kenya mpaka hapa kwetu. Almost kwa usafiri wa ndege ni kama masaa 2. Kwa upande kwamba inaweza kawasili chochote, kwa maana kwenye fatiki siwezi kuona kwa nafasi hiyo kwa sababu kwao na kwetu ni karibu, lakini naweza nikafikiria kwamba mazingira ya hapa ambayo yanapatikana kwetu sasa hivi kwa maana hali ya hewa na Kenya naweza nikasema the same, ila kikubwa ambacho nafikiri labda kitakuwa ni faida kwao wao au kitakuwa hasara kwao ni kukaa muda mfupi eneo ambao wanaweza kuchezea mechi, lakini kwa mazingira na uhalisia nadhani vinafanana. Lakini pia tukija katika swali lako ambao umeuliza wachezaji wa Simba ambao walikuwa kwenye kempu ya timu ya Simba pale South Africa kuja kujiunga siku 3 mpaka 4 kabla ya mchezo inaathiri vipi kwenye timu ya taifa? Binafsi naweza kusema kunaweza kuwa na kuwasili kidogo, lakini pia kunaweza kuwa na kusio na hasara, kwa maana kwamba mara nyingi sana huwa tunaona timu za taifa zinachukua wachezaji ambao wako matured kwa maana tayari, na timu ambazo zimeendelea zile kwa maana mataifa makubwa, unakuta timu ya taifa inaweza inacheza mechi labda Jumamosi, wenyewe unaweza kukuta wanakutana Alhamis, wanaweza kukutana Jumatano, siku 3 mpaka unaweza kukuta siku 3 siku 2 wanaenda kucheza mchezo. Lakini sisi kwa distance au kwa ukubwa wa timu yetu jinsi ilivyo, hatujafikia kwa viwango hivyo ambavyo wenzetu wamevionyesha, kwa maana mataifa makubwa au timu kubwa za wachezaji waliokamilika. Ndio maana tunakuwa na distance kwa maana interval kubwa hii siku 7 mpaka 8 kwa ajili ya kuandaa timu kuweza kucheza mchezo muhimu kama huo dhidi ya Kenya. Binafsi kwa maana kwamba wachezaji wa Simba naweza nikasema miongoni mwa wachezaji ambao sisi kwa binafsi kwa wanaocheza hapa ndani tunaamini ni wachezaji ambao wako tayari, na kuthibitisha hilo leo tumemsikia mwalimu Etienne Ndayiragije akimtaja John Raphael Bocco kama nahodha kikosi hicho, lakini pia hata Ibrahim Ajibu ambaye ametajwa kwenye kikosi hicho ambaye wameingia wote Alhamis kwanza mazoezi Alhamis, ni mmoja wa wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Simba ambapo wako tayari. Lakini kwenye hasara au kutokuwa kama ambavyo umezungumza wewe, naweza nikaona kwamba labda mwalimu ni mpya, lakini pia kuna kitu alitaka kukiambukiza au kukipandikiza kwenye timu kutokana na timu imetoka kwenye himaya ya mtu mwingine imeingia katika mikono yake. Kuna kitu alitaka kukipandikiza mwanzoni, wanaanza maandalizi kile huenda wakakikosa. Lakini kwa maana wachezaji, mimi na imani wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga na wengine wote walioitwa ni wachezaji ambao wako tayari. Mwalimu ni kazi kuweza kuambukiza au kupeleka kile kitu ambacho anataka kutaka kwenye timu, tukaenda kukifanyia kazi siku ya Jumapili.
Hapo hapo Tobi, anakosekana Mudathir Yahya Abbas baada ya kupata maradhi na ameondolewa kwenye kikosi. Ni kwa kiasi gani hili linaweza kawa pengo kwa Taifa Stars? Na kocha Ndayiragije amesema hatofanya replacement, wale wale waliokuwa nao ndio ambao wataendeleza gurudumu.
Yes, binafsi naweza kusema kutakuwa na pengo fulani kwa sababu Mudathir alikuwa na kikosi cha timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza mara kwa mara kwenye nafasi hiyo ya kiungo wa ulinzi, kwa maana kukosekana katika mchezo huu muhimu against Kenya ambao tunahitaji nafasi kwenda kwenye michuano ya CHAN, ambaye muda huyo huyo tunatoka kumzungumzia mmoja wa wachezaji ambao alicheza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Kenya katika michuano ya AFCON tukiwa katika kundi C, anakosekana katika mchezo huu. Kwa unaweza kuona kuna kitu ambacho kinakosekana kwa distance ambayo alocheza muda, kwa muda ambao alopata kucheza kwenye kikosi cha Azam, kwa muda ambao alopata kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa mpaka tunafuzu CHAN, alikuwa ni moja ya nguzo imara kama kiungo mkabaji. Lakini pia unaweza kuangalia sasa kukosekana kwake, nani anaweza kuja kuwa mbadala wake? Tunaona Frank Domayo, na ni kweli alikuwa anaingia kwenye kikosi hicho hata kwenye michuano ya CHAN katika harakati za kufuzu, hata tulivyofuzu alikuwa mchezaji ambaye anaingia mbadala kama mbadala wa kiungo kama Mudathiri au mbadala wa kiungo mwingine ambaye atakosekana au atatolewa katika mchezo. Binafsi naweza nikasema kukosekana kwa muda kunaweza kukaa na mapungufu kutegemea mchezo jinsi utakavyokuwa. Mchezo ukiwa open sana, kwa maana sisi tukiwa tunacheza sana open, kwa maana kushambulia sana, kuwashambulia Kenya, unaweza tusilione pengo la muda. Lakini kama Kenya watakuja muda wote wakiwa wanatuataki, muda wote wanatushambulia, unahitaji kuwa na kaliba mchezaji kama Mudathiri, kwa sababu Mudathiri sifa yake ya kwanza ni moja ya wachezaji na uwezo mkubwa wa kuzuia. Kukosekana kwake kwenye mechi ambayo timu inashambulia sana, Utaliona pengo lake. Lakini kukosekana kwake kwenye mechi ambayo timu inashambulia kwa kawaida, huenda akacheza mtu kama Frank Domayo au kiungo mwingine, pengo lake likazibwa. Kwa hiyo unaweza kusema ni 50 kwa 50 mpaka sasa hivi.
Anaweza akacheza Domayo ama Idi Mobi. Mobi ni center half, lakini ana uwezo pia kukaa dimba la chini.
Inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa maana ya nature ya mchezo wenyewe ni mchezo ambao Stars inahitaji matokeo kwa sababu tuko nyumbani, na ukizingatia mechi ni mechi mbili tu, mechi ya kwanza nyumbani, mechi ya pili ugenini, timu inahitaji matokeo. Kwa nakiona kabisa kwamba kwa aina ya wachezaji ambao mwalimu amewaita na kwa aina ya mazoezi ambayo mwalimu nimefuatilia alikuwa akitoa, kuna uwezekano mkubwa kama Mudathiri anakosekana, anaweza akapangwa mchezaji ambaye anajua kuichezesha timu kutoka nyuma, kitu ambacho nakiona kwa aina ya matokeo ambayo tunahitaji na kwa aina ya wachezaji waliopo, naanza kupata hisia kwamba Jonas Mkude anaweza akaanza kwenye upande wa kuziba nafasi ya Mudathiri, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akaichezesha timu kutoka chini.
Tukigeukia kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, siku chache kabla ya kuanza kambi yao, kocha Sebastian Migne, kocha wa Kenya huyu alisema kwamba hana kikosi kizuri kwa sababu kuna wachezaji wanne aliokuwa akiwategemea na alikuwa nao AFCON hawapo kwenye kikosi, akiwemo John Avire, Paul Were, Francis Kahata pamoja na Cliff Nyakeya. Lakini pigo zaidi likawa ni kwa Alan Wanga ambaye kabla ya kuingia kambini akawa ametangaza kustaafu mechi za kimataifa. Ni kauli ya kimpira ama anajaribu kutuzuga tu kwamba atuaminishe kwamba hayuko vizuri alafu aje atufanyie surprise?
Kama ambavyo mwanzoni nimezungumza, hizi ni mechi ambazo zinahitaji zaidi, ukitazama aina mazingira na mahitaji, ni mechi ambazo zinacheza zaidi na saikolojia ya wachezaji na si sana mbinu za ufundi, kwa sababu kwanza vikosi vya timu zote mbili havijapata muda wa kutosha kujiandaa. Gor Mahia walikuwa katika mashindano ya Kagame kule Rwanda, Alkazalika Azam walikuwa katika mashindano, na timu zingine ambazo zinashiriki katika ligi za hizi nchi zimekuwa katika maandalizi. Kwa hiyo ina maana wachezaji hawajapata nafasi ya kutosha kucheza mechi za ushindani wa ligi za ndani, lakini pia kupata muda wa kutosha kujiandaa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo kama huu, anatambua udhaifu wa timu yake na anatambua kwamba kuna wachezaji, kundi kubwa la wachezaji ambao wanapata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kucheza mechi ngumu kama hizi za mashindano. Kwa hiyo nadhani kauli ya mwalimu tunasema ni mind game, ni namna anavyojua anajaribu kucheza na saikolojia ya wachezaji wake, kuwatengenezea, kuwashusha pressure ya huu mchezo ili wasione kuwa ni mgumu, ni mkubwa kwao, wakashindwa kufanya kitu kizuri uwanjani, wakashindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu sitaki kuamini kwamba kumkosa Alan Wanga inaweza ikawa ni pigo kwao, kwa sababu kwanza hata kama Wanga angekuwepo, Wanga ni mchezaji ambaye Tanzania anafahamika vyema, alicheza Azam na hata wakati yuko Kenya amekutana mara kwa mara na wachezaji wa Tanzania. Lakini pia hata John Avire tayari anafahamika sababu tulishamuona katika mashindano ya AFCON. Inawezekana wachezaji ambao anao sasa hivi ndio wakawa ni tishio kuliko hata wale ambao alienda nao AFCON, kwa sababu wanaamini kwamba hii ni nafasi yao kufanya nini? Ni nafasi yao kujionesha na kuingia kujitangaza kwenye ramani ya mpira, kupata matokeo dhidi ya timu kama Tanzania ambayo inaundwa na kundi kubwa la wachezaji ambao walishiriki mashindano ya CHAN. Ni kitu kikubwa, na ukizingatia historia pia inaonesha kwamba Mwalimu Micho wakati yuko na Uganda alishawahi kufanya kitu kama hichi. Alikuja na kikosi cha wachezaji wenye umri mdogo cha Uganda, akina Faruk Mia, akina Erisa Ssekisambu, akina Nelson Senkatuka wakati wako wadogo. Mechi ilichezwa Zanzibar. Stars iliingia ikiwa favorite, ikiwa ni timu inayopewa nafasi kubwa, na Uganda ikaonekana kama ingeweza kumshtua Stars, lakini mwisho wa siku Stars alilala kwa mabao matatu mpaka mwalimu Mart Nooij akatimulishwa. Kwa hiyo nadhani ni mwalimu wa Kenya anajaribu kucheza na saikolojia ya wachezaji wake ili kuwapunguzia pressure kwenye mchezo huu.
Lakini kama kuna nafuu kidogo hivi Charles Abel, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao wanakosekana kwenye kikosi cha Kenya, kwa maana ya hao wachezaji mahiri, wote ni wa eneo la safu ya ushambuliaji. Tunafahamu shughuli ya Kahata, ingawa hakuwa na matokeo, hakuwa na mpira, hakuwa na mchezo mzuri kwenye AFCON, lakini tunafahamu ni mtu mzuri. Tunafahamu shughuli ya John Avire. Kukosekana kwao hawa nadhani kuna nafuu kidogo kwa safu yetu ya ulinzi.
Ndio maana nikasema kitu kimoja Ahmed, inawezekana tukaona kukosekana kwao kukawa na nafuu katika safu yetu ya ulinzi, lakini inawezekana pia ikawa ni tishio kwa safu yetu ya ulinzi, kwa sababu inawezekana wachezaji ambao wakatumika ni wale ambao labda hatuwafahamu uwezo wao.
Hatuwajui, kwa hiyo wakaja kivingine.
Unazungumzia kuna mtu kama Abdalla Hassan anacheza Bandari, mchezaji ambaye kama unakumbuka kuna mashindano yale ya mashindano ya Super Cup yalifanyika Dar es Salaam, ni mchezaji ambaye alionekana kuwa tishio na katika kikosi cha AFCON alipata nafasi akainguliwa katika ile orodha ya mwisho. Kwa hiyo kimsingi lazima tufahamu kwamba hii ni mechi ambayo tusiingie na mategemeo makubwa kupitiliza Kwa kuona kwamba kuwakosa wachezaji Kenya inaweza ikawa ni faida kwetu. Hapana, tuingie kwa kuheshimu Kenya, kwa sababu siku zote hizi timu ambazo zinafahamiana sio kupata matokeo, yani kwa upande mmoja kupata matokeo kwa mwingine sio jambo dogo, na unapocheza na timu kama hii, maana yake ogopa sana timu ambayo inacheza ikiwa haina pressure kubwa matokeo kuliko ile timu ambayo ina pressure kubwa matokeo.
Wakenya wanatufahamu sana sisi Tanzania kwa sababu kikosi hiki ambacho kiko kambini hivi leo wachezaji 10, wachezaji 7 walikuwepo kwenye AFCON.
Kweli.
Lakini ukitazama mechi ambayo iliyokutanisha Kenya na Tanzania kwenye AFCON ni mchezaji mmoja tu, ni Kahata na John Avire, wawili ndo ambao wanacheza ligi ya ndani.
Ndio.
Hii maanake ni kwamba tunaokuja kukutana nao siku ya Jumapili tarehe 28 ni watu wapya kabisa, lakini kwa upande wa Tanzania ni wale wale. Maana yake ni kwamba kocha wa Kenya Sebastian anamfahamu Yondani, anamfahamu Dumayo, anafahamu Gadiel, anafahamu Erasto Nyoni, lakini Ndairagije anaweza kawa hawafahamu wachezaji wa Kenya kwa sababu hatukukutana nao popote. Wengi ambao walienda AFCON hawakupata nafasi, ukiachilia mbali hao wawili. Hii inaleta mizani gani kuelekea mechi hii?
Binafsi kwa mizani unavyosema, naiona faida ipo sana kwa upande wetu, kwa maana ya kwamba tukikompea mchezo ambao tulicheza nao kwenye AFCON tukapoteza kwa kufunga magoli 3-2, wao wenzetu ulionekana walituzidi, na haswa kipindi cha pili mechi wakati naelekea mwishoni. Na walituzidi kwa maana gani? Walikuwa na wachezaji ambao kwanza mastaa wengi wanapatikana kwenye timu yao, wachezaji wengi ambao wanapatikana kwenye timu yao ni wachezaji ambao wanacheza nje, kwa maana kwenye ligi ya ushindani tofauti na wachezaji ambao wanacheza sisi. Na kuweza kuangalia hata magoli ambayo tufunga muda mwingi sana walionekana kutuzidi. Experience kubwa wachezaji wao wa Kenya wanao ni kutokana na kuweza kutoka kwenda kucheza nje, na wachezaji wachache ambao walikuwa wanacheza katika timu yao hasa katika klabu za ndani ndio hao ambao tunakutana nao, ambao wanaonekana kama hawa ndio key player kwenye kile kikosi. Lakini tunaona kwanza wale key player kwenye kikosi ambao wanacheza katika ile michezo ambao huenda tungekuja kukutana nayo, wawili wameshabomolewa, kwa maana kwamba nilikuwa namzungumzia goalkeeper ambaye amesajiliwa na Yanga Faruk Shikalo, nilikuwa namzungumzia Francis Kahata ambaye pia hakuwa na mchezo mzuri katika michuano ya CHAN baada ya nasema
Shikalo alikuwa chaguo la kwanza.
Hakudaka.
Yeah, alikuwa chaguo la pili. Yeah.
kwenye kikosi cha CHAN.
Kikosi.
Kwa ina maana hiyo nilikuwa nazungumzia kwenye kikosi cha CHAN. Kwa maana hiyo Shikalo angekuja alikuwa chaguo la pili kwenye michuano ya AFCON.
Yeah.
Kuja kwenye CHAN huenda yule ndo angekuwa goalkeeper namba 1.
Chaguo la kwanza. Ndio.
Na tunaona sasa Yanga kana kwamba wamepunguza makali ya timu ya taifa Kenya baada ya kumsajili Shikalo.
Yes, yeah.
The same tu kwenye upande wa Simba. Francis hakuwa na performance nzuri katika michezo miwili yote AFCON alitolewa kipindi cha kwanza, hakuonekana mzuri kama yule Francis ambaye tumeona kwenye kikosi cha Gor Mahia. Nilikuwa nazungumza scenario hiyo kutokana na wimbi kubwa la wachezaji wa Kenya waliofanya vizuri kwenye michuano ya AFCON. Ni wachezaji ambao wanatoka katika timu za nje. Wale wachezaji ambao wanabakia katika timu za ndani si kama hawakufanya vibaya, ila level zao wachezaji wao wanaonekana wa kawaida. Tukija sasa kucompare kwenye timu yetu, tunaamini mwanzoni kabisa wakati tunafungua kipindi hapo ulisema ni mashindano ambayo tunaamini kabisa tuna sifa ya kushiriki, sio mara hii tu, mara zote. Kwa sababu gani? Sisi mastaa wetu kwenye timu ya taifa wengi wao wanapatikana kwenye ligi ya ndani. Tukimwondoa labda Mbwana Samatta ambaye anaweza kusema ndo star mkubwa wa timu, labda kidogo ukimwondoa Simon Msuva ndo mastaa ambao wakubwa wakataja kwenye timu, lakini wengine hapo ni mastaa naweza kusema ni nyota wale wa average. Mastaa wengi kwenye timu ambao wanatajwa ni wale ambao wanacheza ligi ya ndani, lakini tulikuwa tunasikia baadhi ya mashabiki, kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwenye kikosi cha CHAN au wakikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa au walikosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kilikuwa kinaenda AFCON, ni wale ambao wanacheza ligi ya ndani. Kutokana na performance zao watu waliamini kwamba wana kitu wanaweza kukiongoza. Kwa hiyo naweza kusema sisi tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wetu nyota ambao tunawaamini wengi wao wanatoka ligi ya ndani kuliko kikosi cha timu ya taifa ya Kenya.
Bana, cha kufanya ni kuvaa tu jezi yako alafu tukutane uwanja wa Taifa siku ya tarehe 28 kwa maana ya Jumapili hii. Njoo na shangwe la kutosha, tukiamini kabisa tunakanyaga mpaka CHAN. Hebu tukamsikilize Dr. Liki Abdallah, mmoja kati ya wachambuzi nguli kabisa nchini Tanzania, na yeye tupate maoni yake kuhusiana na mechi hii.
Sisi vile vile ni lazima pia tufikirie hivyo kwamba tiketi yetu labda tuseme tunayo wenyewe kwamba tukiweza kumtoa Kenya ina maana tutakuwa tumejiweka pazuri, na wao vile vile wanajua kwamba wakitutoa sisi wamejiweka pazuri. Lakini nafikiri labda kilicho muhimu, mimi nikiangalia kikosi chetu tunao wachezaji wengi ambao walikuwa AFCON ambao wanacheza hapa nyumbani. Sioni kwa sababu gani tushindwe kuwafunga Kenya. Sioni kwa sababu Hata kwa kiwango kiuzuri, yani sisi tunao wachezaji wazuri zaidi. Hii CHAN ni hatua kubwa kwa sababu ukumbuke zamani tuliposhiriki CHAN kule kiwango cha mpira hata cha nchi yetu kilipanda, kwa sababu unapokwenda kwenye zile fainali unakutana na nchi nyingine ambazo viwango vyao ni vizuri, inawajenga wachezaji. Hii ni nafasi muhimu kwa kweli kwa Tanzania, niseme kwetu Tanzania ni muhimu sana kuwepo CHAN kwa sababu ni msingi wa kuturudisha tena AFCON 2021.
Ni fainali ambazo zinahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Ni Tanzania dhidi ya Kenya. Maanake hapa tunakwenda kuangalia sasa ubora wa ligi ya nchi husika. Kwa uzoefu wako Dr. Riki, ligi ya Kenya dhidi ya ligi ya Tanzania, unaona nini hapo kuelekea mechi hii?
Hilo kidogo linanifanya niwaze kwamba bwana, ligi ya Kenya unajua wachezaji wengi ni wa kwao na ligi yao lakini sio nzuri kama yetu kwa kiwango. Kwa hiyo kidogo hapo ninapata moyo kwamba ingawaji wao wengi ni wa kikosi kikubwa, ni wanacheza tayari ligi, bado nafikiri na sisi tunao nafasi kubwa, kwa sababu naamini kwamba hata ambao hatukuwaona labda AFCON walikuwa kwenye bench au nini, bado wale wote wana uwezo, tunao uwezo. Hiyo ligi yetu ni bora zaidi kuliko ya Kenya.
Naam, huyo ni Dr. Liki Abdallah akitoa na yeye maoni yake kuelekea kwenye mechi hii. Kubwa ni kwamba ana imani kubwa Tanzania inakwenda kufanya vizuri kupitia mchezo huu wa Kenya, na ana imani tiketi yetu wanayo wa Kenya. Hatuko mbali naye Dr. Liki.
Ni kweli kabisa.
Yeah, of course.
Haya, tukimalizana na Dr. Liki, hebu tukamsikilize sasa Ali Mayai Tembele, pia mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, na yeye tumsikie maoni yake, anasemaje kuelekea mechi hii.
Hii ni mechi ambayo inaakisi ushindani, inaakisi hali halisi ya soka la ndani. Sasa ukiangalia katika ligi katika nchi za CECAFA, hapana shaka ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi ambayo inaonekana kuwa na ushindani, na ndio sababu wachezaji wengi sio tu kutoka katika maeneo ya CECAFA katika ukanda huu, bali hata kutoka katika nchi za Afrika ya Magharibi wamekuwa wakikimbilia kuja kucheza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mechi dhidi ya Kenya ni moja kati ya mechi ambayo itaonyesha uhalisia. Na kwa namna ambavyo tunaangalia ushindani uliopo Kenya na hapa, hapana shaka ushindani wa kwetu hapa Tanzania ni ushindani mzuri, na ndio sababu katika michuano ya AFCON hii ambayo imemalizika Egypt ya msimu huu, umeona katika ligi ambazo zilikuwa zina wachezaji wengi. Ya kwanza ilikuwa ni ligi ya PSL South Africa, ya pili ilikuwa ni ligi ya Egypt, ya tatu ilikuwa ni ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni kiashiria kinachoonyesha kwamba ligi yetu ya Tanzania bara ina ushindani wa kiwango cha kuweza kuwatengeneza wachezaji wakaweza kumpiti kimataifa. Kwa hiyo hii mechi dhidi ya Kenya ni moja kati ya mechi ambayo tunaamini tunakwenda kwa ajili ya kupata matokeo, na sio mechi hii tu, mashindano yenyewe ya CHAN ni mashindano ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Sisi tunashiriki katika michuano hii ya CHAN kwa lengo la kwenda kutoa kikombe, kwa sababu ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wa ndani. Hizo timu ambazo nyingi zimefanikiwa kwenye michuano ya AFCON ni kwa sababu wanao wao wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi mbalimbali zenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo wanajengwa kwenye ushindani huu wa kutosha, kwa hiyo wanapokuja kwenye AFCON wanaweza kutoa kikombe. Ingawa Egypt wakati ule walichukua michuano ya AFCON mfululizo miaka mitatu mfululizo wakiwa na wachezaji wa ndani tu, lakini ligi ya Egypt ni moja kati ya ligi ambayo imejengwa kwa muda mrefu na ina ushindani wa kutosha. Lakini kwa sasa hivi hapana shaka ushindani uliopo ndani unatosha kabisa kuweza kuandaa wachezaji na akaweza kupambana katika michuano ya kimataifa. Na ndio sababu unaweza kumuona mtu kama Eliud Ambokile anacheza Mbeya City, anaondoka anakwenda Mazembe. Unamuona mtu kama Nixon Kibabage anatoka Mtibwa anakwenda sio kufanya majaribio, anakwenda kusajiliwa na Difaa Jadidi kule Morocco. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni kiashiria kinachoonyesha kwamba ligi yetu inaweza kuwatunza, amini kuwajenga wachezaji wa kuweza kushindana katika michuano ya kimataifa.
Ali Mayai Tembele naye akitoa maoni yake kuelekea mechi hii. Wachambuzi wote wa huko mtaani na wa hapa studio wote wanaunga mkono ama wote wanaamini kabisa tunakwenda kumaliza Kenya hapa nyumbani, na tukienda kwao Kasarani tunakwenda kumaliza shughuli na safari na kwenda kucheza na Sudan. Tukimalizana na Sudan moja kwa moja Cameroon kwenye michuano ya CHAN. Tuhame kwenye mchezo huo wa CHAN, tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ambavyo nimekudokeza awali, timu mbalimbali zinaendelea na maandalizi ya kujiwinda na ligi hiyo, na kwa sasa utawala wa ligi hiyo unaendelea kufanya marekebisho mbalimbali ya kanuni, na takriban Kama wiki mbili hivi zimepita, vilabu vyote vilikutana na bodi ya ligi kujadili nini kiongezwe, nini kibadilishwe, nini kiondolewe kwenye kanuni za ligi. Sasa tukamsikilize Abdul Karim Amin Popat ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Azam, alikuwa mmoja kati ya watu ambao walihudhuria mkutano huo. Atuambie tu ni vitu gani ambavyo vilabu wamependekeza vibadilishwe, alafu tarejea hapa kwa ajili ya kuja kujadili.
Kubwa zaidi kilichopendekezwa ni mabadiliko kwenye gate collection. Klabu nyingi za mikoani ambazo sio za Dar es Salaam na hizi klabu ndogo ndogo nyingi zimependekeza ule mfumo wa gate collection kuwa ni 60% kwa 40%, kwa sababu wao pia wamekuwa wakitumia gharama nyingi kuja kama huku Dar es Salaam, alafu wanakuwa wakishafika huku mechi imeisha, wao wanakuwa hamna walichokipata. Kwa hiyo yale mapendekezo yale kama ilivyokuwa misimu ya nyuma imekuwa na wao sasa wakija Dar es Salaam wao wana kitu wanakuwa wamepata wanaondoka nacho. Ni sawa kweli wakiwa mikoani, timu hizi kubwa zikienda kule kwao wamekuwa wao wakifaidika, lakini pia wameangalia pia na wao wanaposafiri wanatumia gharama nyingi kuja mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ile itawasaidia nao baada ya mechi watakuwa wana kitu wamekipata. Lakini hiyo ni hasa kiujumla hivyo kwa mingi, lakini ni mapendekezo. Kwa hiyo bado bodi ya ligi wenyewe wataangalia kama itapita au haitopita. Lakini kingine kilichokuwa kimejadiliwa ni muda wa mechi kutoka ule muda wa saa 8, lakini bodi ya ligi imeipokea na wao wamesema wanaifanyia kazi, na nafikiri kwenye fixture imeshatoka. Mechi nyingi zimekuwa zile za saa 8 hazipo tena, zitakuwa za saa 9, na ni baadhi tu ya mikoa ambayo ina weather nzuri ya baridi kama Mbeya, Iringa, labda Bukoba. Kwa hiyo ni baadhi tu ya ile mikoa ambayo itakayocheza saa 9 ambayo ina weather kidogo ya baridi. Hiyo ni pia moja wapo ambayo imejadiliwa na vilabu vingi. Kwa hiyo vilabu vingi vimepitisha pendekezo la kuwa na klabu 16 instead of kuwa na 20, kwa sababu nchi yetu inajulikana ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna usafiri wa mbali, tuseme kama unatoka Dar es Salaam unaenda mpaka Bukoba, ukimaliza Bukoba unatakiwa tena uende mpaka Mbeya, ukitoka Mbeya tena unarudi tena Dar es Salaam, kesho kesho kutwa unaenda tena Mwanza. Kwa hiyo wengi wamependekeza turudi kwenye klabu 16 zinazoshiriki ligi kuu, lakini hilo limebaki kwenye bodi ya ligi wenyewe. Wao wenyewe wataamua kwa msimu huo unaofuatia kama tutaendelea na timu 20 au tunarudi kwenye timu 16.
Na kuhusiana na michezo ya mtoano playoff baada ya ligi kumalizika, hili pia vilabu wamesemaje?
Vilabu vingi vimependekeza playoff kufanyika kwa zile timu tu za daraja ya kwanza ambazo zinataka kupanda, sio tena kwa timu ambazo zimeshashuka alafu tena zinacheza tena playoff, zinakuwa kama zimepewa second option kujiuliza tena na kuweza tena nafasi ya kubakia kwenye ligi. Kwa hiyo klabu nyingi zimependekeza hivyo playoff iwe ni kwa zile klabu tu ambazo zinaelekea kupanda, lakini pia nayo hiyo ni mapendekezo tu, bado imebaki kwenye bodi ya ligi wenyewe, wao wenyewe ndio wataona kama inafaa au haitofaa.
Ni baadhi tu ya mapendekezo ambayo vilabu vya ligi kuu wamependekeza kwa bodi ya ligi, na kwa sasa bodi ya ligi inafanya ile inaitwa majumuisho na kuangalia kipi kinafaa, kipi hakifai, na baada hapo kanuni itakwenda kutolewa rasmi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu. Tutakuja kujadili kwa undani kabisa kuhusiana na mapendekezo hayo, lakini kwa sasa tukapate break. Tumerejea tena, hii ni Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Charles Abel na Tobias Sebastian, tukirejea kwenye mjadala wetu mkubwa unaohusiana na mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni. Charles Abel, kuna vitu kama vinne hapa, lakini ambavyo vina interest ya moja kwa moja ni klabu kutoka 20 kwenda 16. Vilabu wamependekeza hivyo. Unaitazamaje hilo?
Ni uamuzi wa busara kwa maana ya kwamba utaepuka Utasaidia kuepuka vitu vingi na kupunguza gharama kwa timu, kwa sababu unavyozungumzia timu 20, maana yake timu inatakiwa icheze katika viwanja 10, icheze mechi 19 mzunguko wa kwanza, mechi 19 mzunguko wa pili. Kanuni ya mechi ya kuwa na ligi 20 ilionekana imechochewa na mapendekezo ya wadau wa mpira wa miguu kwamba wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanakosa mechi nyingi za ushindani za kuwafanya wawe fiti, lakini nadhani wakati wanashauri kitu kama hichi hawakuangalia upande wa pili ambao ni hasara zake au nini madhara yake. Kwa hiyo inawezekana wachezaji kweli hawachezi mechi nyingi, lakini ni mechi za namna gani? Kwa sababu unapocheza na mtu ambaye hayuko vizuri au yuko weak, hatoi ushindani, maana yake hawezi akakupa kile ambacho umekitegemea. Mathalan timu ilifika hatua timu inatoka Musoma, Mara kwa mfano anacheza Jumapili, ina mchezo Jumatano Dar es Salaam. Ina maana inamaliza mechi Jumapili, anatakiwa safiri Jumatatu na ni safari ya siku mbili. Ina maana anafika Dar es Salaam labda let's say Jumanne jioni au usiku. Maana yake anaamkia kwenye mchezo kesho. Katika hali ya kawaida hawa timu haiwezi kukupa ushindani stahiki, tena wakati huo anakutana na timu ambayo labda ilikuwa imeshakaa kwenye kituo chake. Kwa hiyo kimsingi kwa hili la timu kupunguzwa, mimi nadhani lina faida yake, kwa sababu pia linapunguza mzigo kwa timu, lakini pia linatengeneza mazingira tupate ushindani halisi kwa hizi timu. Lakini na ukizingatia pia katika timu 20 kulikuwa na kundi kubwa la timu ambazo zenyewe zilikuwa hazina cha kupoteza kwenye ligi, zilikuwa zinapambana tu ili zibaki. Sasa kitu kama hichi kinaporomosha ushindani. Lakini pia kingine ambacho nimekifurahia ni kusikia sasa mapato timu zinagawana. Unajua katika hali ya kawaida klabu msimu uliopita zilifanya uamuzi wa pupa na wa tamaa.
Ndio.
Kwa sababu kuna dhana imejengeka kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo zinapokwenda mikoani zinaingiza idadi kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo kipindi cha nyuma wakati timu zinagawana mapato, wenyeji walikuwa wanaona kama wanufaiki na hizo mechi za nyumbani, na ndio maana ukiangalia hata katika upigaji wa kura wa hii kanuni kupitisha, timu nyingi ambazo zilipitisha ni kwa zile timu za mikoani, na Simba na Yanga walipinga, kwa maana kwamba mwisho wa siku timu za mikoani hazikufahamu kwamba inaweza ikaja kuwageukia wao wenyewe, kwa sababu imagine mwenyeji apate mgeni apate mapato. Tuliona ratiba ya Lipuli mzunguko wa kwanza msimu uliopita, napenda kutolea kesi kama case study au mfano ulio hai kwamba Lipuli alianzia Tanga. Ameanzia Tanga akupata chochote kwa sababu yeye hakuwa mwenyeji wa mechi. Akitoka Tanga anakuja Dar es Salaam anacheza wiki moja inayofuata. Ina maana anatakiwa akae wiki nzima Dar es Salaam, wakati amesafiri kutoka Tanga mpaka Dar. Atagharamia malazi, atagharamia chakula na atagharamia matibabu kwa wachezaji, lakini pia gharama ya kukodi uwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Unatoka Dar es Salaam unapangwa mechi ya tatu na unacheza Dar es Salaam tena mechi ya tatu wiki inayofuata tena, maana yake utakuwa na wiki nzima tena ya kugharamia uwanja, chakula pamoja na malazi. Kwa mfano tuweke swala la matibabu pembeni pamoja na posho. Baada ya hapo unarudi Iringa kucheza mechi ambayo sio dhidi ya Simba wala Yanga, unacheza let's say na Alliance au Ruvu Shooting ambazo hazijazi uwanja, labda tena una mechi tatu mfululizo ambazo dhidi ya timu za aina hiyo.
Haijazi uwanja.
Lakini ukitoka hapo unarudi tena Dar es Salaam unacheza na Simba au Yanga. Maana yake umecheza mechi 7 au 8 ambazo hupati chochote au hupati kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka unapokuja kukutana na Simba au Yanga unakuwa umetumia gharama kubwa, umeshaumia vya kutosha, hata ile hela unaipata unakuwa haunufaiki nayo.
Umeshaumia vya kutosha.
Yaani ni sawa sawa unaweka hela siku ya sikukuu inakaribia, unaenda kulipa madeni. Kwa hiyo pilau huli wala watoto hawavai nguo mpya. Kwa hiyo ukiangalia hiyo kanuni inakuwa kidogo ilikuwa inatia shaka kidogo. Lakini kingine na ameongelea hapo kwamba katika swala la playoff, kiukweli tulipigia kelele, nadhani tumekuwa tukizungumzia mara kwa mara.
Swala la playoff.
Kwa mazingira ya soka letu, ligi daraja la kwanza haina mdhamini, kusema playoff ishirikishe timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza ni kumuonea huyu ambaye yuko ligi daraja la kwanza, kwa sababu kwanza anakuwa yeye ameshamaliza mechi zake, anakuwa amekaa anamsubiria mtu wa ligi kuu ambaye ametoka kuwa wa moto na pengine anakuwa na mzigo wake umeobaki kutokana na pesa za udhamini. Kwa hiyo kimsingi playoff kushirikisha timu za ligi daraja la kwanza tu ni jambo jema, na nadhani bodi ya ligi na TFF watapitisha, lakini pia na hizo zingine ambazo wamefanyia mabadiliko nadhani ni vitu ambavyo vinatija kwa mpira wetu.
Tobi, kuna masuala manne. Kuna swala la mapato, mwenyeji achukue 60, mgeni 40. Mwanzoni ilikuwa mwenyeji anachukua mzigo wote, lakini kuna swala la klabu kutoka 16 mpaka kutoka 20 mpaka 16, lakini pia kuna swala la playoff. Mtazamo wako juu ya mapendekezo haya ya mabadiliko ya kanuni?
Mtazamo wangu kwanza, nafikia nilipata bahati pia kusikiza viongozi wengi sana walioingia katika huo mkutano, na sehemu kubwa ambayo walikuwa wanagusia kabisa ni hiyo sehemu ya mapato, kwa maana gate collection kwa timu kuweza kugawana sawa au timu moja kuweza kumzidi mwenzake isizidi 20%. Na kweli ilifikia mwafaka, wenyewe walikubaliana viongozi ambao waliingia katika mkutano, ingawa bado haijapitishwa, kwa maana kwamba mwenyeji atachukua 60 na mgeni atachukua 40. Nijaribu kuzungumzia hapo kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumzia. Msimu uliopita ligi yetu ilikuwa haikupata bahati kupata mdhamini, lakini pia hata pesa ambazo zilikuwa zinapatikana kwa timu ukiondoa Simba, Yanga na Azam na baadhi ya timu za taasisi, timu nyingine zote zilikuwa zinaenda, nadhani tunafahamu kuna zile tunasikia zinakwama, zinashindwa kujiendesha. Mfano hai au kitu timu ambayo napenda kuitolea mfano ni Coast. Coast inakuja kucheza na Simba, mchezo muhimu hapa Dar, lakini mpaka siku ya mchezo bado wapo Tanga hawajaondoka, lakini wakaja kuondoka asubuhi yake, kilichokuja kuwakuta hapo nadhani tunakikumbuka, wamechukua goli 8 goli 8-1. Lakini kana kwamba timu ile ingekuwa na uwezo labda kujiendesha kimapato wenyewe, lakini pia labda kungekuwa na pesa ambayo inatoka kwa mdhamini au kwa pesa ya kutosha kwenye gate collection kwa maana ya viingilio vya uwanjani, nadhani huenda labda asingekutana na scenario ya kuweza kuondoka kwa kuchelewa, kuondoka wao kwa kuchelewa. Hiyo scenario ya kwanza kwenye hapo kwenye mapato. Lakini pia kwenye mapato hapo nitaka kuongezea kitu kimoja. Ina add value ya mchezo kwa maana ya kwamba kama kuna timu inategemea kujiendesha kwa kutumia gate collection kutokana ligi ilikuwa ina mdhamini, hawana sponsor wao kuweza kujiendesha. Wachezaji wanapata labda maisha yao yanakuwa mazuri kutumia gate collection. Zinapopatikana motisha kama hiyo, huenda wachezaji huwa wana motisha kuweza kushindana, kuweza kupata labda matokeo mazuri, uweze kupata chochote. Kwa hiyo naweza kusema hiyo ni sehemu ya msingi pia ambayo ilipaswa tena kuiangalia tena zaidi ya hapo ambapo wameiangalia hao. Lakini pia sehemu ambayo nasema binafsi mimi nigusa kabisa ni kwenye playoff, Ahmed. Ni unaweza ukasema kama kifo, unaweza kuchukua neno hilo. Kifo bwana akichagui maskini, tajiri wala nani. Yaani yenyewe kikifika ni hapo hapo unaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo nilitegemea kwenye playoff ya mwaka huu au msimu huu ambao imemalizika, labda kama ingechezwa playoff, timu za ligi kuu mara zote tunazungumza zingecheza zenyewe, labda Stendi na Mwadui au Kagera na Stendi, yaani wenyewe wangemalizana huko. Alafu timu za za kutoka ligi daraja ya kwanza huko playoff yao ingejitegemea wenyewe. Pamba, Geita au labda Pamba sio na Namungo, yaani zingetegemea playoff yao wenyewe. Alafu wenyewe wangetoka kule wangekuja kupanda huko kwenye ligi moja kwa moja. Lakini kuja kuitoa timu ambayo unaweza kusema mahitaji yake ambayo inapata kwenye ligi, unaweza kusema kukosa mdhamini kwenye ligi kuu na kukosa mdhamini kwenye ligi daraja ya kwanza ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hao wenzetu kidogo wanaweza wakapata chochote kutoka kwenye haki za matangazo na baadhi ya wadau ambao wanaisupport kwenye timu za ligi kuu. Ni nadra sana kuona nguvu ambayo inapatikana kwenye ligi daraja ya kwanza ni sawa na ile ambayo inapatikana kwenye ligi kuu, ni tofauti. Kwa ambao wanatoka kwenye ligi kuu hawa kidogo wana uweni. Mimi na imani hata kama tungechukua African Lyon ambao wameshuka moja kwa moja, tungewachezesha na Pamba kwenye playoff, African Lyon wangebaki. Kwa hiyo nitegemea watu wa ligi kuu kama playoff itakuwepo mwaka huu au itaendelea tena, wa ligi kuu wamalizana wenyewe na playoff yao, au wa ligi daraja ya kwanza wamalizana wenyewe na playoff yao, au ikishindikana kabisa, kama anayeshuka ashuke na anayepanda apande. Sehemu nyingine ambayo wanagusia ni kwenye kupunguza timu hapo kufikia mpaka 16. Pointi moja Chaze amezungumzia kuongeza idadi kubwa za wachezaji kuweza kupata mechi za kutosha ili kuja kusaidia hata kwenye timu ya taifa. Lakini scenario hiyo ilikuja baada ya kuonekana timu yetu au baadhi ya wachezaji hawapati interval kubwa ya kucheza, na tukajaribu kukompea na ligi ambazo zimeendelea kama ligi kuu ya Uingereza, Ufaransa na ligi nyingine. Lakini tuangalie miundombinu ya wenzetu. Labda timu labda Manchester inaweza ikacheza mechi ya ligi Jumatano ikacheza na Chelsea. Ina uwezo Jumamosi ikienda kucheza UEFA dhidi ya Barcelona. Wenzetu ni rahisi, wana treni za umeme, wana ndege, hatujawahi kusikia shida kwa usafiri. Lakini sisi timu zetu hapa ukiondoa hizi timu kubwa au hizi timu napenda sana kutajwa, Simba, Yanga na Azam, timu nyingine zote usafiri ambao unatumia ni basi. Ni nadra sana. Msimu huu tuliona kidogo KMC walijipapatua, walisafiri kwa ndege, lakini timu nyingine zote zinasafiri kwa basi. Na bora lingekuwa lile basi kidogo mini basi ambapo mchezaji anaweza akakunjua hata siti akapumzika. Ni hizi costa ambazo muda mwingi miguu umekunja, unafika kule unakutana na fatiki, na tuliweza kuona baadhi ya timu za ligi kuu zinasafiri na hata magari ambayo sio rasmi. Kwa hiyo hadha yenyewe ya kusafiri, baadhi ya upatikanaji wa mahitaji ya msingi ilikuwa haiofi kile kitu cha wachezaji kuweza kucheza mechi 38 kwa msimu kupata mechi ya ushindani. So far nafikiri wamegusia maeneo ya msingi, lakini neno lingine kabisa walijaribu nao, nilitamani kusikia waeke nguvu Kwenye ligi kupata mdhamini, kwa sababu na imani uwepo wa mdhamini kwenye ligi maybe utaongeza ushindani na kuna chochote kitu hasa kwenye timu ndogo anaweza akavipata
Sawa, hayo ndio ambayo yanahusiana na mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni. Binafsi naunga mkono kwa 100% kabisa mabadiliko haya ama mapendekezo haya. Timu 20, lengo lilikuwa ni zuri, kusambaza mpira nchi nzima, lakini pia kutengeneza mechi nyingi, wachezaji wapate mechi nyingi. Ubaya umekuja ni kwamba mechi nyingi zimekuwa dhaifu. Ile lengo la mtu kupata mechi nyingi linakuwa halipo sasa. Mechi nyingi zinakuwa nyepesi, ushindani unakosekana, wachezaji wetu wanakuwa wanakosa ule ushindani, na matokeo yake dhamira ya dhati kabisa ya kuwa na timu 20 inakosekana. Mnaweza mkaa na timu 10 lakini strong na mkawa mna ligi nzuri na wachezaji wakapata ushindani mzuri.
Yeah, of course.
Sio swala la kuwa na mechi nyingi.
kabisa,
Na hata ukiangalia Ahmed katika Afrika nadhani ni hakuna, yani ni nchi zisizozidi tatu ambazo ligi yake zina timu 20.
Zina timu 20.
Na ukiangalia nchi nyingi ambazo hata zina timu nyingi zinajaribu kupunguza, na lengo ni kujaribu kutengeneza ushindani.
Ni kweli.
Unajua wakati mwingine ni bora, mimi napenda sana kutoa mifano midogo, yani midogo midogo ya chakula.
Na ndio naeleweka vizuri hiyo.
Yani ni bora ule nyama robo kuliko kula maharage kilo 3.
kwa maana ya kwamba
Kwa sababu unachokipata kwenye nyama ni kikubwa kuliko kwenye maharage kilo 3.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sio lazima uwe na timu nyingi ambazo hazitoi ushindani, kwa sababu imagine timu bado mechi 5 mkononi imeshuka daraja, au bado mechi 6 mkononi imeshuka daraja. Maana yake mechi zile 5 zote ambazo anakuja kucheza,
Ama timu mechi mzunguko wa 4 tu inashindwa kusafiri. Napenda kuizungumzia sana Ndanda.
Yeah,
Mzunguko wa 4 tu kamaliza mechi na Singida, timu inazuiliwa hotelini. Sasa
yani bado una mizunguko 34.
tayari umeshakwama. Sasa ukiwa na timu kama hizi, dhamira ya kuwa na ushindani unakuwa haupo.
ni ngumu
Haya bana, tunataraji na tunategemea kabisa bodi ya ligi itafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kupitisha kanuni hii kwa maslahi mapana ya kukuza na kuendeleza soka la Tanzania. Lakini kwenye upande wa viingilio hapa 60 kwa 40, nadhani vilabu vingi vimeweka akili sana kwenye gate collection.
kabisa.
Mpango wa kutafuta wadhamini wao binafsi umekufa.
Ni kweli Ahmed, ukisikiliza viongozi wa juu wa klabu, bahati nzuri nimepata kumsikiliza Popati, nimemsikiliza Christian Sius Magoli na baadhi ya viongozi wengine. Katika ajenda zao zote atazungumza, lakini atagusia hapo kwenye asilimia 60 kwa 40. Lakini tulitegemea kama wa Simba umepata baadhi ya wadhamini, tulitegemea pia waongeze. Wamekuja Al Ahly hapa kucheza na Simba kwenye Champions League. Tumeona jezi ya Al Ahly imejaribu kucha, yani zile sio kama zile nembo zilizojaa kwenye jezi zao kama mapambo. Wale ni watu ambao kuna kitu wanatoa na wale na hao wadhamini kuna kitu wana gain kutoka kwenye klabu ya Al Ahly. Juzi kutoka kuzungumza kuna kitu kimoja ulikitaja kinaitwa barter trade, kwamba mimi nakupa na yani kila mtu afaidike.
Lakini mimi nafikiri Toby na Charles kwenye kufunga hili, nafikiri tufanye utafiti kidogo.
Hizi
Nadhani kuna shida kwenye haya masuala ya udhamini. Coast nakumbuka walikuwa na wadhamini wasiopungua watatu wanne hivi wakati ligi inaanza.
ni kweli kabisa. TSN,
Mo Fire,
yes, Mo Fire, kama wanne of course. King Kiba sijui nini, yes,
lakini Coast ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina hali mbaya sana.
Ni kweli.
Sasa sijajua kuna haya masuala ya udhamini yakoje.
Unajua shida kubwa Ahmed ni kukosekana kwa uwazi na ueledi katika uingiaji wa mikataba na hawa wadhamini.
Ndio.
Unajua mimi binafsi sio kama nasifia au labda nisemeje, lakini mimi nasifu sana Azam Media katika udhamini wake katika ligi kuu. Wametangaza kabisa package yao wanaoitoa, tutadhamini ligi kuu kwa kiasi hiki, kwa pesa hii. Maana yake klabu na kila mtu anafahamu, ikitokea wewe ukishindwa kuimanage pesa yako ni uzembe wako wewe. Lakini naogopa sana aina ya mikataba ambayo inaingia, nakwambia siri yetu sisi na klabu. Unajua hii
Na mimi nimekuwa nikihudhuria mikutano hiyo ya signing ceremony.
Ndio.
Unapouliza swali mkataba wa kiasi gani na kila mtu anafaidika vipi, jibu waga ni hilo tu,
Muda gani?
yani wanakwambia mkataba ni siri baina ya pande mbili.
ni siri. Sasa baadaye
Sasa at the end of the day, unajua hivi ni vitu ambavyo tunafahamu, ligi ya England kwa mfano ambayo tunaipenda kuifuatilia na hata Ulaya tunaona kabisa mdhamini anaingia mkataba, anajaribu kutengeneza. Unajua kuna mazingira fulani mtu akishakuwa anafahamu hela imeingia kiasi gani, hata washabiki ni lazima kiongozi atatafuta means za kuweza kuimanage ile hela, kwa sababu anajua mwisho wa siku kuna moto upo.
Ndio. Ndio.
Mtu atahoji ilitumikaje hii pesa katika hii hela, lakini tunapofanya hivi siri, maana yake inawezekana kumbe hata huo mzigo Ambao klabu inatoa labda nyingine mikataba ya kinyonyaji kwa sababu ya urafiki wa mtu na mtu, anaamua tu kuweka hela kwamba bana nakupa hela hii nitangaze kwa sababu ni rafiki yangu, lakini hela nyingine inatumika katika njia isiyo rasmi.
Kaje. Ndio. Ndio.
Kwamba labda tuchukulie, sisemi klabu yoyote, yani nachukulia tu mfano kwamba klabu A inaingia mdhamini huyu, labda ndani ya ule mkataba tunaufanya mkataba uwe ni siri, tusiudisclose. Umeona? Nitakupa milioni 10, lakini kumbe kwa nje huyu mtu anapata milioni 8 za pembeni, mengine mengineyo tunaamini natoka kwa mengine mengineyo. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba inakuwa ni siri, hata mtu koji inashindwa kwa sababu ni kitu ambacho akikuwa wazi.
Hujui.
Lakini leo unasema tunampa timu B shilingi milioni 80, maana yake hata kiongozi atakuwa na nidhamu ya kuitumia ile hela, kwa sababu watu mwisho wa siku watanukuu. Unajua maandishi ni kitu ambacho kipo bana, sivyo na hivi, mtu anauliza imetumikaje hii pesa. Kwa hiyo swala zima la uwazi kwenye matumizi ni linaleta shida, lakini pia tunakosa watu wanaofahamu, watu ambao wanajua nini majukumu ya vitengo vyao.
Na
Leo ligi, leo wenzetu unajua tunaamini kwamba sisi Tanzania tunaamini gate collection ndio njia ya kuendeshea timu, lakini kwa wenzetu Europe au Ulaya pesa za viingilio vya mlangoni au hata hizi ada za wanachama, sijui kama kadi zetu hizi tunazilipia 1000 moja kwa hizi klabu zetu za Kariakoo, zinakwenda kutumika katika timu za vijana. Yaani maana yake timu ya ligi kuu inaendeshwa na pesa zitokanazo na udhamini.
Na kingine tuseme tu, vilabu mtusaidie sisi, mnapo saini mkataba mtuambie tu mmesaini mkataba wa kiasi gani. Hii itatusaidia baadaye kuja kuwahoji hao wadhamini. Lakini kwa mfano hivi sasa huwezi kuwauliza Mofaya kwa sababu hujui walikubaliana vipi.
Mimi
Lakini tuhame hapo twenzetu tukatazame swala zima la uwekezaji ndani ya vilabu. Wimbi kubwa la mabadiliko liliibuka nchini Tanzania, vilabu vikitaka kuhama kutoka kwenye umiliki wa wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa, na hilo likapita kwa tabtab, lakini mwisho wa siku likaundiwa sheria na kanuni na rasmi likapita baada ya serikali kusema kwamba mwekezaji yoyote anataka kuwekeza katika vilabu vya wananchi, vilabu vya jamii, basi atawekeza kwa asilimia 49 na wanachama wananchi watabaki na asilimia 51. Lakini wiki hii waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametangaza kwamba hata zile 49 haruhusiwi kumiliki mtu mmoja na badala yake ni kuanzia watu watatu na kuendelea, akisisitiza kwamba huu si mfumo mpya, hata Ujerumani wanafanya hivyo. Hebu tukamsikilize Dr. Harrison Mwakyembe, alafu tutakuja kuangalia hili kiundani na wachambuzi wangu wao wana mtazamo gani.
Kwanza ni suala la uwekezaji kwenye vilabu vya michezo vya kijamii au vilivyoanzishwa na wananchi kama vile Yanga, Simba, Coastal Union, Maji Maji na kadhalika. Uwekezaji wake uchukue sura gani? Hii ilikuwa ni swala ambalo limetusumbua, lakini nashukuru kwamba tuliweza kuchukua hatua kwa kurekebisha kanuni za Baraza la Michezo Taifa BMT kuruhusu wawekezaji kuchukua si zaidi ya asilimia 49 ya hisa na asilimia 51 ya hisa ibaki kwa wale wananchi walioanzisha vyombo hivi. Hiyo ni kanuni ambayo tumesema haitafutika. Kwa mtu mwenye uwezo mkubwa tunamtia moyo kwamba anzisha ya kwako. Lakini kama unapenda hizi klabu ambazo tayari zina fan base kubwa, basi una asilimia 49. Sasa tatizo limejitokeza kwenye mgawanyo na mfumo wa hisa hizo 49 ambazo kanuni za BMT zinataka hizo 49 zisihodhiwe na mtu mmoja, lakini iwe watu watatu au zaidi, si chini ya watu watatu. Na kama nilivyowahi kuambia siku moja, sasa tuko peke yetu kwenye hilo duniani ndo Ujerumani si chini ya watu 7 kwenye hizo 49. Sisi tumesema si chini ya watu watatu. Sasa kazi hiyo ya kuweka utaratibu modality ya hizo asilimia 49 na kugawanywa kwa watu si chini ya watatu, Tuliachia ifanywe na TFF kwa mujibu wa kanuni. Na hiyo kazi haijafanyika mpaka sasa kwa sababu mbalimbali za kiufundi. Kwa kweli hatuwezi kuilaumu TFF. Tumeona kuna matatizo mengi ya kiufundi katika utekelezaji wake. Hivyo tumekubaliana kwamba kanuni hizo tuzifanyie marekebisho kidogo, lakini kwa ajili ya kuziboresha tuzifanyie.
Haya, Dr. Mwakyembe huyo, asilimia 49 kwa watu kuanzia watatu na kuendelea. Kwa upande wangu mimi naona kama ni kumsumbua mwekezaji. Mtu ana msuli wake mpana, ana fedha zake za kutosha, ana uwezo wa kumiliki asilimia 41, 49, bado anasema hizo 49 zimilikiwe na watu wengi. Sijui hili Charles na Toby mnalipokeaje?
Mimi binafsi naweza nikasema kabla sijagawanya hizo asilimia 49 kulikuwa na mchakato ambao ulianza kabisa from the scratch. Yaani ulianzia chini kabisa kwamba kuna watu waliplani kwamba ili timu yetu ipate maendeleo lazima tuende kwenye transformation, tuende kwenye mfumo huu ambao sasa hivi Simba wamekwenda nao. Cha kwanza. Baada ya hapo wakaamua kutunga sheria mpya ambazo zitakuwa favor pande zote mbili, kwa wawekezaji pamoja na wenye klabu yao, kwa maana wanachama. Na ile wakati sheria zinatungwa, sio kama wewe Ahmed baada ya kumaliza tu kutunga tu sheria ukaenda ukasema sheria hizi ndo zinatumika. Hapana. Sheria hizi zilienda kwenye baraza la michezo, sheria hizi zilienda serikalini, sheria hizi zilienda TFF, sheria hizi zilienda kwa mwekezaji, sheria hizi zilienda kwa wanachama. Na pande zote ambazo zilionekana kama kana kwamba kuna sehemu hazijalizika na kitu chochote, kuna haki ya kubadilisha au kuna haki ya kuongeza ili wao waweze kubadilisha. Lakini mpaka siku ya mwisho, ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 4 mwaka 2018, walikubaliana na walipitisha kwamba asilimia 49 kwa mwekezaji ziko sawa na asilimia 51 kwa mwekezaji ziko sawa. Na awali kabisa tukumbuke, kabla haijafikia asilimia 49 mwekezaji alibidi achukue asilimia 51 na asilimia 49 zibaki kwa wanachama. Kabla hilo kupitika, wanachama pamoja na serikali pamoja na federation waliona hilo haliko sawa, wakabidi wabadilishe zile 49 ndio ziende kwa mwekezaji na 51 zibaki kwa wanachama. Lakini mpaka hilo linakamilika, hilo linapita, na wakati wanakwenda kwenye hatua za mwisho kukamilisha transformation, hili ndo linaibuka kana kwamba tunakuja tunamsikia waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, tunaheshimu kwa sababu ndo anawakilisha serikali kwenye nyanja hiyo, kwamba mwekezaji kwenye timu anabidi uwekezaji kwenye timu asilimia 49 hazitakiwi kuhodhiwa na mtu mmoja.
Lakini hapa sasa nadhani wa kumlaumu ni TFF.
Yes.
Kwa mujibu wa Mwakyembe, baada ya kutunga hizi kanuni wakawaachia jukumu la kuratibu hizi shughuli kwa TFF, kwa maana TFF ndio walipaswa kuambia Simba ni 49 kwa 51, na hiyo 49 hiyo ni gawanya kwa tatu plus kwa wawekezaji.
Ndio. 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 Ahmed.
Sasa barua ambayo Simba TFF waliwaandikia Simba kuhusiana na huu mchakato mzima, barua ambayo iliandikwa mwaka 2017 na nakala yake ipo, ina TFF wanawaambia kwamba 49 mwekezaji, 51 mwanachama. Na ukiangalia kwenye hiyo barua kipengele cha kwanza, section ya 18 kipengele cha kwanza mpaka cha 5 hakielezi kwamba hizo 49 zigawanywe kwa watu watatu. Maanake ni kwamba Simba walifanya sahihi 49 zote kumpa mtu mmoja kwa sababu hawakupata mwongozo mwingine kutoka TFF. Wakati huo TFF walishapewa mwongozo na serikali, lakini hawakuwapa Simba.
Wanapaje?
Twende Charles.
Ni napata shaka kidogo. Klabu zinazozungumziwa na serikali uwekezaji ni klabu za mpira wa miguu au klabu za michezo?
Za mpira wa miguu pale ametaja kabisa za wananchi, akataja Coast, Yanga.
Sasa yani hizo ni za mchezo mmoja tu wa mpira wa miguu au michezo yote? Kwamba hiyo sheria inahusu uwekezaji wa vitu gani?
Mpira wa miguu.
Kwa sababu inawezekana tunashindwa, inawezekana kuna kitu kinachanganya.
Mpira wa miguu ndio.
Na why TFF? Katiba ya Tanzania inatambuaje TFF? Na anasimamiaje masuala ya nyeti kama ya uwekezaji? Kwa sababu tunafahamu katiba ya TFF yenyewe, TFF ni kusimamia klabu za mpira wa miguu Yani ni kusimamia mchezo wa mpira wa miguu, lakini kuna vitu ambavyo viko beyond TFF, viko zaidi ya uwezo wa TFF. Unapozungumzia ni interest ya watu, unapozungumzia swala la uwekezaji ni zaidi ya mpira wa miguu Ahmed, ni biashara imeingia hapo. Maanake kuna wizara ya mambo ya ndani hapo inaingia, kuna wizara ya biashara.
Ndio. Ya biashara.
Umeona? Why TFF ashughulikie swala hilo bila kupata usaidizi wa taasisi ambazo zinasimamia masuala ya uwekezaji? Kuna kituo cha uwekezaji cha Tanzania na napata shaka kwa sababu ni wizara hii hii ambayo ilitoa baraka kwa Simba kuendelea
TIC ndio. Na mchakato.
Mchakato.
na mchakato baada ya kumtambulisha mwekezaji.
Ndio.
Kama unakumbukumbu, tume ya Jaji Miayo inafunga mjadala, inafunga maadhimio na inamtangaza mwekezaji. Wizara ilitoa
Na alikuwepo mwakilishi wa wizara pale.
baraka zake,
Jina atakuwa ni nani yule?
yani ilitoa baraka kabisa kwa mwekezaji kwamba tumempata mdhabuni atakayewekeza asilimia
49.
49.
wai leo.
Na.
Unajua, mimi binafsi sitaki kuingia ndani sana kwenye hili jambo, lakini naona kuna mahala kuna shida, kwa sababu mfano mkubwa ambao umekuwa umetolewa ni Ujerumani. Hebu labda turudi katika mpira tu kawaida. Unapozungumzia leo hii Ujerumani, tuna mafanikio ya Ujerumani ni yapi katika kwa ngazi ya klabu? Misimu 10 mfululizo Ujerumani kombe la ligi ya mabingwa Ulaya wanalisikia kwenye hewani. Misimu 10 na nazungumzia. Kwa maana gani? Soka la Ujerumani limeanguka. Leo ukija kuangalia katika ubora wa ushindani wa ligi, ligi inaongoza kwa ushindani EPL. Ligi inayofuata ni Spain, inafuata inakwenda sasa hivi Italy na inakuja France. Ujerumani inakwenda kwenye nafasi ya 5 na Ujerumani ushindani huko ni timu moja tu ambayo imekuwa inafanya vizuri siku zote kwa sababu yenyewe iliodhi mfumo ambao ni Bayern Munich, kwa sababu matajiri viongozi wote wa serikali ya Ujerumani wanaisupport Bayern Munich.
Bana.
Na why tuige Ujerumani? Kwa nini tusige pia nchi zingine? Kwa nini tuangalie zaidi Ujerumani? Kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu hata 49 ambazo tunakwenda kwa wawekezaji ni ndogo kwa mazingira ya nchi yetu, kwa sababu mifumo yote ambayo tumejaribu ya wanachama imeshindwa kufanya kazi na kushindwa kuzisaidia klabu zetu kupiga hatua.
Swali la kujiuliza
Na leo nataka wawekezaji wawepo watatu au wanne. Je, interest za wawekezaji zitaendana na interest za wawekezaji wengine?
za mwekezaji mkuu.
Nitakupa mfano mmoja. Mwekezaji Simba anang'ang'anizwa leo hii atoe bilioni 20 aingize kwenye akaunti ya Simba bila kupata uhakika wa pesa yake anavyoiweka, anaiwekaje? Kwa sababu unapozungumza bilioni 20 upande wa pili hautoi chochote zaidi ya nembo yao, ile brand yao ya Simba. Sasa hii brand ya Simba tunailinda, yani yeye anatoa pesa, nyinyi mnatoa brand yenu. Kitu gani ambacho kitampa ulinzi huyu mwekezaji wa pesa zake kwamba hata zikitokea zikitumika vibaya apate uhakika kipi cha kurudisha? Lakini unfortunately hakuna anayetaka kuweka hela zako, ati hatukupi chochote. Hatuwezi kufika kwa staili hii, lazima tuseme ukweli.
Na kinachoshangaza kidogo ukisikiliza pale ni kama hii sheria ilikuwa, kama hii kanuni ilikuwepo kwa mujibu wa Dr. Mwakyembe, lakini barua ambayo ilitoka wizarani kwenda Simba, kwenda TFF na Simba haionyeshi kipengele cha wawekezaji watatu na kuendelea. Kwa hiyo najiuliza ni kitu kipya ama yani bado ina ukakasi kama ambavyo nasema tu. Charles, niungane na wewe kwamba kuna mahala kuna shida. Basi tumalize namna hiyo viwanjani kwa siku ya leo, na nikukumbushe tu kwamba siku ya Jumamosi kwa maana ya Julai 28 wananchi wanazindua Jumapili Julai 28 wananchi wanazindua wiki yao, wiki ya mwananchi, na uzinduzi rasmi utafanyika visiwani Zanzibar, na baada hapo watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maadhimisho ya siku yenyewe, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Wakati huo Simba na wenyewe wakijiandaa na Simba Day. Kwa hiyo mwezi wa 8 ni mwezi mtamu kweli kweli. Mimi naitwa Ahmed Ally, asante Charles, asante na Tobias Sebastian.